Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na nikujuze habari za burudani na matukio mbalimbali, taarifa ukufikia popote pale ulipo. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Usiku wa kuamkia leo tumepata taarifa kutoka kwa mwanadada Nandy. Moja ya kitu ambacho amekifanya usiku wa kuamkia leo ni habari ambayo of course nadhani ilikuwa ni tarajiwa kwa watu wengi sana na wameisubiri kwa muda sana sasa. Nandy usiku wa jana TUMEPOKEA taarifa kwamba tayari ameamua kuweka wazi juu ya ile kitu ambacho aliwaahidi mashabiki zake muda mrefu, ni kuachia EP yake ya Maturity ambayo tayari ameshaiachia usiku wa jana, na kwenye tracklist ya EP hiyo inajumuisha nyimbo 5 ambazo tayari moja ilishakuwa imeshatoka zamani, inaitwa Napona, ambayo alikuwa ni na Oxlade, na ngoma ambayo ilienda viral sana. Sasa usiku wa jana ametangaza rasmi kuachia EP yake ama extended playlist ya Nandy ambayo inaitwa Maturity. Maturity tafsiri yake ni ukuaji, kama hatua fulani ya mtu ambaye tayari ameshakuwa, yani maturity ile hali ya ukubwa sasa yameshakuwa mkubwa, na ukiangalia mazingira ambayo ipo nayo Nandy yanaendana kabisa na jina hilo. Kwanza kabisa kwenye cover kama unavyoona hapo, kaweka picha ya kitumbo kabisa kwamba ameshakuwa matured enough na mpaka amepata ujauzito. Lakini tracklist na kusomea kama ifuatavyo. Namba 1 ni Napona akimshirikisha Oxlade. Namba 2 Naburudika akiwa amemshirikisha Nviiri the Storyteller, na hii tayari imeshawekwa pia katika ukurasa wake wa YouTube. Namba 3 Unanimaliza ambayo amemshirikisha Lord Music. Namba 4 ni Hatujui amemshirikisha Dulla Makabila, na namba 5 inaitwa Ebelebe. Ebelebe amemshirikisha C Nati. Na producers ambao wamehusika katika kuandaa hiyo extended playlist kuna Kimambo, kuna Mr. LG, kuna Ban Music, kuna producer Kenny na pamoja na Type A. Wakati artwork ya cover ya EP imefanyika na Junior Graphics, JR Graphics, wakati photography amefanya Chris underscore R7, na imesimamiwa kabisa na African Princess, lakini pia na Empower. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Nandy. Tayari EP yake ameshaiweka katika ukurasa wake wa Instagram, unaenda kapite huko kama bado huja, I mean katika ukurasa wake wa YouTube, kama bado hujaipata basi kaisikilize, then uje utupe comment yako hapo, unailink katika mazingira gani, ama baada ya yeye kutoka kwa EP yake unaipa max ngapi? Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.